Haligani na ujambo, karibu sana mwanamichezo. Umekutana tena maeneo yale ambayo tunakuja kuzungumza ya kimichezo. Lengo ni kuja kupata ukwasi na ushtiti wa lugha ya kimichezo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma kamera Mawala Bakari. Tuko na MZEE Kadege ametua hapa kutokea Zanzibar kucheki mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans baada ya jana kuibuka na ushindi mnono wa bao 3-0. Ikumbuke CRDB Bank, no, CRDB Confederation Cup walishinda Azam FC bao 3-2, ila ligi kuu wamepindua meza kibabe bao 3-0. MZEE Kadege, sio poa kutokea Dar es Salaam kwenda Zanzibar na kutoka na pointi 3 juu ya ushindi mnono wa goli 3. Sio rahisi. Kwanza hongera na kitu gani ambacho imepelekea Young Africans jana kupata ushindi?
Kwanza hili ni jambo la kushukuru. Na hii ndio tunataka sisi sasa. Yaani tulikuwa tunapiga kelele, tunagombana na wachezaji na nani na kila mtu, tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu nataka mambo kama haya. Mimi nilishangaa sana. Azam anashindaje kwa Yanga? Azam anamtoaje Yanga? Yaani ukichukulia tu mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mmoja mmoja, nilishangaa sana, ndio maana nilipiga kelele sana. Nikamwambia haiwezekani, kuna namna. Jana nafikiri mmeona amezeelika. Lakini sio nione ni kosa la sisi na kutokwenda Mwanza, lakini tulibana kikazi. Lakini jana tulivyovuka kwenda Zanzibar, mambo yamekaa vizuri sisi wazee.
Kosa kwenda Mwanza, kwa maana maanisha ungeenda Mwanza pengine leo tungekuwa tunazungumza mengine MZEE Kadege.
Yaani mimi na uhakika kama ningeenda Mwanza tungeshinda tena goli 3-0. Mimi na uhakika.
Kwa nini?
Na uhakika huo, unapokuwa wazee jambo haliharibiki. Ndio maana hamna kijiji kinakosa wazee.
Azam kuna kitu walifanya.
Sasa uko na kwani Azam Simba na wewe? Simba. Simba ndio waliocheza ile mechi, ndio walioshinda wao. Kwani Azam kaingia finali? Alioingia finali ni Simba kwa Simba.
Kwa Simba alikuwa anakuogopa ndio maana akafanya ile michezo.
Si ndio? Kajua tukiingia sisi tutambaruza. Yaani kajua tukiingia tu hatachukua kombe lolote. Na mimi nikwambie, yeye anajua alivyoingia Azam inakuwa rahisi. Sio rahisi, Azam tunamsaidia. Bingwa makombe tunagawana haya. Kombe moja anachukua sisi, kombe moja anachukua Azam. Simba anaondoka patupu.
Huu msimu mnataka mgawane makombe kila mtu moja moja, maana Muungano sio amechukua Simba.
Wao kombe la ndondo Muungano amechukua Simba, hilo linawatosha. Wewe unanielewa sijui? Kombe la ndondo la Muungano amechukua Simba, hilo linawatosha. Lakini CRDB, NBC, haya makombe tunagawana sisi, anachukua Azam, hachukui Simba mama yangu mzazi, mimi nakwambia. Hachukui Azam.
MZEE Kadege, lawama ni nyingi bana. Watu wengi wamekimbilia kumlaumu Arajiga. Tukio la penalty. Wewe ulikuwa uwanjani na umetazama ule mchezo. Penalty ya halali?
Sio nilikuwa uwanjani, mimi mwenyewe nilikuwa mwamuzi. Sawa? Mimi darasa moja na Mwichui yule. Nikwambie sasa. Nilikuwa mwamuzi na nimepiga filimbi karibu Tanzania nzima. Sheria zile nazijua kweli kweli. Yaani jamani, nyinyi mnashindwa kulaumu, mnamlaumu bure tu Arajiga huyu. Arajiga hamna kosa alilofanya pale. Yule mchezaji amekwenda kugonga mwili wa mshambuliaji. Sawa? Yaani angeenda kugusa mpira, alafu mpira ungekwenda nje, angegusa mpira bila kugusa mwili, pale kulikuwa hakuna faulo. Lakini mwamuzi ameangalia, amekwenda kugusa mwili, kugonga mwili wa mshambuliaji. Kwa ile ni penalty halali. Penalty halali kabisa jamani. Yaani Arajiga sasa mnamuonea. Arajiga yuko vizuri, mimi nakwambieni. Maamuzi yote aliyofanya ni halali kabisa yani. Halali kabisa Arajiga jamani.
Lakini unadhani kwa nini watu wengi wamekimbilia kumlaumu Arajiga? Wewe kama refali wa muda kidogo umefanya kazi hiyo na umesema umesoma pamoja na Nasoro Mwichui.
Nasoro Mwichui. Nakwambiaje? Mimi narudia tena, watu hawajui sheria za mpira. Mtu anafananisha ile faulo ya pale na ile ya Mane kule kwenye kombe la dunia. Kuna tofauti kubwa. Mane alikwenda kucheza mpira. Sawa, ukatoka nje. Ndio maana refari akaenda kuangalia katika VAR akasema kwamba hakuna faulo. No penalty. Lakini ya jana ni penalty halali, na nikwambie hata kama wewe ungekuwa refari, penalty kama ile unaikataa, unasema si penalty. Mimi nakwambia hivi, sio kuondolewa na bodi ya ligi. Wewe unafutwa kabisa, uchezeshi tena. Kwanza nashangaa Arajiga kwa nini hajakwenda kombe la dunia kwenda kuchezesha kule? Wakati mtu anajua sheria mpaka mimi mwenyewe yani jamani mimi sinisemeje.
Wewe alikuwa na deserve kwenda kombe la dunia kwa namna ambavyo anachezesha.
Yani yule anafaa kabisa kutegemeana kule kuna maviala, kuna masaa kuangalia mpira uliotoka, si kuna madude gani makorokoro, wazungu wanavaa mwili mzima madude yale. Jiji Arajiga anatosha tena angechezesha vizuri kuliko refa wote kutoka Kenya.
Shida ya Bongo kwa sababu ni VAR haipo.
Yaani shida ndio hiyo tu, hawana makorokoro yale. Yaani wazungu wanavaa makorokoro mwili mzima, mpira ukitoka anamwambia, sio kama kona anamwambia, sio jambo lolote, kuna vitu vinakwambia kwamba huu mpira uko hivyo. Sasa Arajiga amevaa tu mawasiliano hapa kuwasiliana tu kwamba bale imekuwaje, hii kadi ya njano au sio? Ndio anachezesha vile mpaka mpira unaisha, na mpira safi kabisa.
Baada ya muda mrefu Pacome kuzungumzwa vibaya kwenye mitandao kwamba kiwango kimekufa, jana amewaprove kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, amefunga bao.
Kwani interview iliyopita hapa nilisema mimi? Nilisema kwa ubora wa Yanga, kwa ubora wa wachezaji wa kina Pacome hawa kina hawa, hii makusudi, mimi nilisema hapa. Si umeona jana sasa? Si umeona jana? Sasa pale ndio inajulikana Yanga ipi Azam ipi. Jana ndo tunajua sisi vile.
Sasa juu kule Mwanza kule, yani Yanga imekuwa Azam, Azam imekuwa Yanga.
Kwa nini useme hivyo?
Si kwa wao wanafunga sisi tunarudisha, wao wanafunga sisi tunarudisha, wao wanafunga, yani sisi tumekuwa watumwa tena.
Mbona lingine mlishindwa kurudisha?
Ndio maana nakwambia tulikuwa watumwa, nimeshangaa mimi. Lakini jana simuona ngwa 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 kimya ngwa.
Kitu ambacho kinawapa pressure watu wengi na ambacho wanajiuliza maswali. Kwa nini walikuwa pungufu CRDB walishinda? Wapo fulu mukoko wamefungwa. Shida iko wapi?
Hiyo ndio iliyofanya mpaka tulie nchi nzima, sio mimi tu. Tulilia wazee wote na vijana wote, wanachama wote, mashabiki wote, tulilia kwa swala hilo.
Kilio cha wazee.
Yani tunafungwa na Azam, tunafungaje na Azam? Lakini tukaja kugundua kwamba huu mchongo umetengenezwa. Hii shida imetengenezwa. Inatoka wapi? Inatoka Simba Msimbazi. Nyie kwa nini mnaficha ficha waandishi wa habari? Yaani Simba ndio wamefanya mpaka sasa hatujachukua makombe yote mawili. Wao ndio wamefanya hiyo mechi. Walivyomaliza mechi yao tu Arusha kule, wakapanda ndege moja kwa moja Mwanza. Wanafuata nini? Mpaka tumewakosa si Azam. Azam anaweza kutufunga sie. Simkiona jana hapa, jana simuona nusu uwanja ule. Diarra hajafanya kazi, Diarra kakaa tu. Hata ukimpa gazeti anasoma. Ile ndio Yanga naijua mimi. Ile ndio Yanga ambayo itakwenda kwenye kile ligi ya mabingwa mwakani na itakwenda kusumbua mno kifaa mchezo mpaka fainali na kuleta kombe hapa.
Allan Okello.
Simuona balaa hilo. Simuona balaa hilo. Wanatamba tu, wanatamba Yanga tu. Sasa mwenyewe mpaka anatia huruma yule Lawi, yule beki wao yule. Kule Mwanza alijifanya kwamba yeye ndio beki bora. Jana kazalilika. Jana kazalilika. Dube anatembea anavyotaka. Pacome anatembea anavyotaka. Okello anafanya anavyotaka. Watu tunatamba sisi, yani ndio tunataka hivyo sisi jamani, sisi hatujazoea maumivu. Unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Sisi ugomvi wetu hatujazoea maumivu, sisi tumezoea kushinda toka miaka toka nazaliwa mimi nakutaga Yanga inashinda tu. Yanga inashinda tu.
Lawama zimekuwa nyingi kwa wachezaji wa Azam FC. Unadhani wanastahili kutupiwa hizo lawama?
Wanatumia lawama wakati wamecheza na Yanga. Yaani mtu atakuwa yeye ndo hajui kitu chochote huyo. Yaani Yanga na Azam. Au mlivyoona Mwanza ile kama ndege kamnyia binadamu tu ndio mnaona kama ndo mnaona kama Azam timu. Azam sio timu ya kupambana na Yanga. Ukiona Azam anapambana na Yanga, nyuma kuna watu. Na nikwambie Yanga kila timu anacheza nayo, kuna timu kama 6 7 8 inazifuatilia hiyo mechi. Yaani kama vile tumemfunga jana vile Azam, tumeifunga Simba, tumeifunga sijui JKT, tumemfunga sijui Namungo, tumemfunga sijui TRA, tumemfunga sijui Singida Big Star, yaani tumefunga timu kibao. Nachokwambia mimi.
Tuzungumze baada ya jana mbio za ubingwa, hakuna ambaye anakusumbua kwa sasa mzee.
Nasema hivi mbele hata kama atakuwa Man City kwa sasa hivi sasa. Tulivyoamua mimi nakwambia hivi, mimi ninavyokuambia natoka Zanzibar hapa. Hapa natoka wapi? Zanzibar. Mbele hata kukiwa na Man City, sijui ni Madrid, sijui Arsenal, sijui nani. Yanga kwa mechi zilizobaki hizi mbili, wowote anakufa tu, anafungwa hataki astake. Wao nafikiri Azam amri yao.
JKT JKT muogope.
Watu wanatiririka tu. Jamani mambo ya kupiga kwata mengine na mambo ya mpira mengine. JKT wanakwenda kufa tu tena sio moja. Yaani kwa mfano Yanga iko hivi. Kwa mfano Azam kafa tatu, si ndio? 3-0. Mechi inayokuja na TRA atakufa kuanzia 4-5 kwenda mbele. Mechi inayofuata ya mwisho atakula kuanzia goli 6 kwenda mbele. Ndio Yanga ninajua mimi hiyo.
Alafu mnatulia mnaangalia Azam FC wanavyokichapa kule Pemba.
Tunatulia.
Unajua kwa finali mpelekwa Pemba?
Finali mpelekwa Pemba, si Tanzania kote huko. Na mimi mwenyewe nitakuwa Pemba. Sio imepelekwa Pemba, na mimi nitakuwa Pemba. Azam anakwenda kushinda. Tena kule kwa maustazi kule. Kule nyumbani anakwenda kushinda Azam, mimi nakwambia mama yangu mzazi tena. Wewe utakuja kuniambia mimi. Na tutakutana hapa posta hapa. Tutakutana hapa karibuni moja hapa. Hapa tutakutana hapa, nitakuja kukwambia umeona Azam kashinda kwa vyovyote vile. Japo Simba kidogo amejipata dirisha dogo hili. Kuna wachezaji wawili watatu wameibua na ndio maana jeuri yote hii. Mpaka wanataka kubatwa na Yanga, wanasema tuingie finali, finali tucheze na Yanga, wengine wanajifaa wanalia, sio mashabiki wao. Lakini kwambia wao na mashabiki wanalia hawajui nyuma ya mlango. Wazao viongozi wao walijuta kama Yanga ingeingia finali.
Shukrani sana mzee Kadege.
Mimi nashukuru, lakini nashukuru mara mbili, nashukuru kwamba tunakwenda kuchukua kombe letu, ubingwa wetu, mwakani ligi ya mabingwa, mabingwa ndio sisi. Yanga ndio bingwa jamani. Hana mpinzani.